HAKUNA MKATABA USIO NA SHERIA. Hakuna patano la hivi hivi. Spiritually, sheria za kiroho, hakuna mkataba wa hivi hivi. So lazima uwe na sheria za kwake. Between me and you. Bwana, tunalindwa mimi na wewe kwa huu mkataba. Nafanya upande wangu, mkataba unaruhusu mimi kufanya na Mungu kufanya. Ndio? Mimi upande huu nitakuwa nifanye vipi na wewe ufanye vipi ili uhai wetu ukae sawa hapa, nguvu zikae hapa. Misingi ya uendeshaji kazi iende sawa. Amen. Misingi ya miradi tulio nayo ili iende sawa. Tuna miradi hapa, kuna mambo yafanyike hapa, kuna kumshinda shetani hapa. Between me and you. Sasa wewe ukizembea, alafu hii inakusaidia wewe kwa sababu mimi ni Mungu. Hii ipo kukuguide wewe ili umshinde adui yako. So ukizembea wewe kwenye huu mkataba, adui yako anaangalia mkataba wako unaonilinda kati ya mimi, unaokulinda wewe, ili nguvu zangu ziflow zije kwako zikulinde wewe, wewe toka uwe kwenye mkataba. Kwa hiyo wewe ukikosea kwenye mkataba, adui yako akitazama ikuta, amekosea sheria ya Mungu wako, so nakuja nikushughulikie. Ha? Kosa lako wewe. Kwa hiyo hii sheria inakulinda wewe. Unakapokuwa wewe vizuri, utaruhusu nguvu zangu zikulinde. Lakini kama ukienda tofauti na mkataba, maana yake utakuwa umeblock, umezuia wewe mwenyewe nguvu yangu isije kwako. Na kama utakuwa umezuia namna, basi adui yako atakupata, ulinzi hautakuja kwako. Hello? So hii sheria ikusaidie wewe, sheria ikulinde wewe, sheria ikuponye wewe, ni wewe na adui ya kwako. Amen, amen. Sheria hii itafanya mimi niwe na wewe kama utaenda sawa. Na mimi nikiwa na wewe, adui yako akikuangalia hivi ananiona mimi. Hata kusogelea. Amen, amen. Lakini kama ukizembea tu, aha, adui ana, na nilikwambia somo lililopita kwamba adui yetu anauwinda agano. Akuondoeje kwenye agano la Mungu yani? Akudisconnect kwenye agano. Ndio nikifanya juhudi zangu nikafanikiwa kumdisconnect kwenye agano, nimempata mzima mzima. Yalitokea haya kwa Adam. Akawa disconnected. Then kizazi chote kimekuwa kwenye shida. Agreement. Patano letu lilikuwa nini? So unaelewa vizuri? Ha? Kwa hiyo kinachobadilika hapo kikubwa cha pili kwenye Agano Jipya ni nini tumesema? Kwanza dhabihu, mwanakondoo, damu. Sababu lazima agano, damu ya agano. Seal, muhuri unaofanya agano liwe hai ni damu. So agano la kale damu za wanyama, kondoo na mbuzi na ng'ombe, wanyama. Mwana kondoo mzuri mmoja safi sana akaandaliwa vizuri ili aweke agano, awe seal. Leo kinabadilika hapo, mwana kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen, amen. Damu ya kwake kuondoa matatizo, dhambi na uovu ambao umemclassify mwanadamu, umemsajili mwanadamu, umemregister mwanadamu kwenye mamlaka za giza katika kuonewa. Kwa damu hii iondoe dhambi kutakase. That's why unapoingia kwenye agano hili unaoshwa dhambi zako. Amen, amen. Unafanyika mtoto wa Mungu aliye hai. Amen. Then unakuwa translated katika utakatifu na katika utukufu wa Mungu Mwenyezi. Alafu unakuwa mtu wa agano. Mungu akikuangalia anakuona kupitia agano. Amen, amen. Angefanya mambo yote akiliangalia nini? Agano, kwamba upo katika agano ama la. Kwa naweza nikajiblock, nikajizuia mwenyewe kupokea kutoka kwa Mungu Mwenyezi na nikaruhusu adui kunionea. Atanionea, nitaita ndio ananionea kwa sababu nitakuwa sina nguvu. Ndio nasema kama ananionea, anayeonewa anakuwa hana nguvu. So anaonewa. Na wewe nguvu zako ilikuwa uzipate wapi? Kwenye agano. Kwa Umekuwa dhaifu kwenye agano, so anakuonea. Lakini kiukweli katika nyanja, katika upande wa pili wa kuonewa, sio kwamba unaonewa tu kwamba hakuna uhalali. Kuna uhalali. Kwa hiyo utata ananionea labda number one kwa sababu sina nguvu, ni mdhaifu, lakini hapa sio kwa habari ya hiyo, hapa ni kwa sababu huko kwenye agano. Kwa hiyo kuna haki, nina haki ya kukuonea, nina haki ya kukupiga kwa sababu mahali pa nguvu zako umepaharibu, umevunja, umeblock, umezuia, umefunga mikondo ya nguvu zako, hukutunza agano. Hello? Kwa hiyo mambo mawili makubwa yanabadilika hapa. Nitafanya upya kabisa. Nitaandika sheria ndani, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika. Kwa hiyo mbao badala ya mawe sasa kuna moyo. Haya ni tofauti kubwa kati ya Old Testament and Old Covenant and New Covenant. Na huwezi kuacha idol, nimekwambia. Zama za pale nyuma za Old Testament watu waliishi kwa agano. The same way maisha ya mwanadamu hayawezi kuishi bila ya agano. Ni kanuni ya kiroho ya Mungu Mwenyezi. New Testament, huu wakati mpya, lazima kuwe na agano tena. Sheria ziko pale pale. Hasemi kwamba agano jipya atakuja halina sheria. Sheria zangu zipo. Unafikiri zinabadilika? Vile vile usiue, usizini, usiibe. Ni yale yale. Sawa? Na Yesu alipoulizwa kwamba ni ipi sheria kubwa zaidi kuliko zote, akawaambia katika Agano Jipya, ya kwanza, pende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Sawa? Number 2, jirani yako. Katika hizi mbili, sheria yote na manabii yote imekuwa compiled there. Manake yote sheria ya manabii tangu zamani iko compiled, iko kwenye these two. Kwa hiyo utakuta ukiwa na hizi mbili umeshika zote mpaka za Agano la Kale. Kuna yaliyoachwa hapo? Kuna yaliyoachwa hapo? Katika hizi mbili Torati yote na manabii imeshikanishwa hapo. Number 1, Mungu wako kwa moyo wako wote. Hutakuwa na miungu mingine, maana yake sio? Utamtumikia, utamwabudu, si unampenda kwa moyo wako wote. Utamtumikia, utampenda, utamtii, utamsikiliza, utakuwa chini ya uongozi wake. Namba 2, jirani yako kama nafsi yako. Ha? Hutamchukia jirani yako kama wewe mwenyewe, au vipi? Katika hizi mbili, Torati na manabii. Kwa hiyo kama ungesearch kwenye Torati kule utaikuta hapa. Ukipembua vizuri hii sheria huku Agano Jipya utaikuta Torati iko pale, manabii wako pale. Kipi kimeachwa katika sheria za Agano la Kale? Hamna. Watasema kwamba wakati wa Agano Jipya sasa hakuna sheria. Nani amekuroga? Kuna kwaje na agano bila sheria? Ulisikia wapi hayo maneno? So ikiwa waliishi kwa sheria na baraka zao zilikuja kwa mujibu wa utii wa sheria ya Mungu Mwenyezi, the same way today